Siku 7 hivi majuzi, Rais Uhuru Kenyatta alizindua rasmi mpangilio wa sensa na sasa chini ya saa 24 zoezi hilo litaanza rasmi. Serikali na shirika la takwimu nchini KNBS limekamilisha matayarisho na tayari makarani wanasubiri kuanza kazi hapo kesho.
The census personnel and also the enumerators are familiarizing themselves with the enumeration areas and introducing themselves to the members of the
Wananchi wote kwa ujumla kwamba kesho wakati ambapo wataanza kuhesabiwa wawe nyumbani na wapeane maelezo ambazo ni sahihi.
Mtazamaji, usiwe na shaka kwani usalama wako umeimarishwa vilivyo na ule wa makarani.
Njia mojawapo ya kuhakikisha kwamba usalama umedhibitiwa vilivyo ni kwamba wale ambao watakuja nyumbani mwetu kuhesabu, mwanzo ni watu ambao wametoka katika maeneo zetu tunamoishi. Kwa hivyo sio wageni, ni watu tunawafahamu.
Hata hivyo, eneo la pwani na haswa kaunti ya Lamu na Kilifi imepewa kipaumbele kuhakikisha kwamba hakuna litakalotikisa meli hii, huku naibu rais William Ruto akitangaza kuwa shughuli hii itakwenda shwari kama serikali inavyopania.
Wanajeshi watakuwa wanatusaidia tu katika zile sehemu zetu kama Lamu. Wao hawatakuwa polisi, lakini watakuwa wanatoa backing kule Lamu, lakini kwingine kote wale officers wa prisons, KWS, NYS watakuwa polisi ambao wamechukuliwa kwa sababu hiyo ya kuwasindikiza wale watakuwa wanafanya census.
Mimi nataka niwaulize watu wa Vihiga, Luanda na Kenya kwamba sisi wote tujitokeze katika kila sehemu ya Kenya ili tuweze kuhesabiwa, na kuna maswali mengine mengi ambayo kama serikali tunahitaji ili tuweke mipango ya taifa letu la Kenya katika barabara ya sawa.
Hii leo kikosi cha KNBS kimekamilisha mzunguko wa kutathmini ni wapi watakapoendeleza zoezi hili, kuliko na wakazi na nyumba ni ngapi, almaarufu pre-listing. Vilevile serikali imewatumia Wakenya jumbe kuwakumbusha kuwa kesho ni zoezi hili la sensa. Mipango imekamilika na serikali iko tayari kuendeleza zoezi la sensa, huku Wakenya wakihimizwa kujitokeza ili kuhesabiwa katika zoezi hili litakaloanza hapo kesho saa 12 jioni. Daniel Kariuki, K24 Wikendi, Nairobi.